Amezungumza kwa kuchambua, amezungumza ubora wa Yanga kwamba Yanga ina wachezaji watatu tu ambao yeye anaona akiwaziba wale moja kwa moja timu haiwezi kufungwa. Amemtaja hapa Prince Dube ni mshambuliaji, lakini sio tunazungumza wale clinical finisher, sio mzuri sana kwenye kufunga kweli, na yuko hivyo Kachambua, lakini kamzungumza Pacome ni mchezaji mzuri kwenye kudribble na kutoa assist, lakini pia anaweza akafunga kama alivyo Pacome.
Julio kachambua.
Akataka kumtaja Allan Okello, ndio akasema wako wengi, wako watatu ambao pia ni mzuri zaidi kwenye mpira iliyokufa. Sasa anasema confidence yake alionayo mara kadhaa ndio huwa inawafunga Yanga, na wataikuta confidence iko vile vile kama ambavyo Yanga wanamjua, yani atakuja kwa kujiamini kuhakikisha kwamba Yanga kwa namna yoyote ile hawapati matokeo. Manake nini? Kwa timu aliyoiandaa hawezi kufungwa goli 5. Kama leo amejaribu kuizungumza vizuri Yanga, ninaamini kabisa kwamba Julio anakwenda kuwapa tough game, mechi ngumu sana Dar es Salaam Young Africans, na kama wachezaji wake watamuelewa vizuri, wakina Patrick Muntari vizuri kabisa Julio anavyozungumza, kuna uwezekano mkubwa sana anaenda kuwapa game ngumu sana, kwa sababu amejiandaa walau kuhakikisha kwamba timu inapata alama. Na ukijaribu kumtazama alivyokuwa anazungumza leo, ni kama Julio ni kocha wa Mashujaa, lakini mwili wake na akili yake iko Msimbazi, kuanzia kushabikia na kila kitu.
Ni shabiki mwanachama wa mnyama yule.
Kwa sababu anasema toka niko, kila akizungumza, toka niko Simba niwahi kuwafanyia hivi, toka niko Simba niko anafanya hivi. Maana yake relation
Ndo sababu ya siku ya Simba kucheza Simba siwajui, kujivua kwanza wanachama.
Okay, kwamba hawajui. Maana yake kwangu mimi nikimtazama Julio na mechi sasa inavyokuja ya Dar es Salaam Young Africans, nikiitazama kitaalamu, moja ya mechi nyingine ngumu sana ambayo Yanga anakwenda kuicheza. Yaani lazima mwalimu atengeneze mpango kazi mzuri sana wa kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, especially unajua unapocheza na Mashujaa unaweza ukachagua aina ya kufunga magoli. You can decide the way to score the goal. Yaani ile goal score ukachagua unafungaje. Mfano sasa hivi Dar es Salaam Young Africans wanao uwezo wa kupata magoli kwenye mipira yote iliyokufa, kwenye dead balls, yani mipira iliyokufa wana wastani bora sana wa kuiconvert na kuitengeneza kwa magoli. Kwa nini? Kwa sababu conversion rate ya mtu kama Allan Okello, mipira minne anakufunga goli moja kwenye free kick. Manake wana mchezaji ambaye ni master kwenye eneo hilo. Manake Yanga anaweza akaamua kuchagua watakapokuja kucheza na Mashujaa, mpira wa kona, mpira wa cross, lakini pia mipira iliyokufa. Tunazungumzia eneo la 18, wana wachezaji ambao ni wazuri wanaweza akatumia akapata magoli. Lakini eneo lingine najua Mashujaa watakuja kucheza wakiwa compact kwenye framework ya uwanja ukichora, ukiangalia kwenye ile circumference eneo la katikati kwenye ule mduara, kwenye ile cycle, lakini ukirudi kwenye eneo la 18 kuna uwezekano mkubwa sana Mashujaa wakawa wengi nyuma, kwa sababu hawatataka kufungwa na Yanga. Sasa unapokuwa na wachezaji wengi nyuma, maana yake nini? Tayari Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ina wachezaji ambao wanalazimisha, wana push, tunazungumza kitaalamu overlap, kupushi, kutengeneza mashambulizi ya kulazimisha mtu kama Allan Okello, lakini mtu kama Pacome. Endapo Dar es Salaam Young Africans wakaamua kuwalazimisha kufanya makosa, acha kuwasubiri waje, unawafata kule kule kuwalazimisha kufanya makosa. Mimi naamini kabisa kwamba hakuna timu ambayo inaweza ikalinda dakika 90 isichoke. Hata Arsenal alipata goli la mapema sana kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, walikuwa wanacheza na PSG, akalinda na ana mabeki bora sana duniani wakina William Saliba, kina Gabriel Magalhaes na golikipa bora kabisa wa Kihispania tunamzungumzia David Raya, lakini mpaka kufika dakika ya 80 walichoka, wakasababisha penalti, wakafungwa goli. Maana yake hakuna timu inayoweza ikalinda kwa muda wote, ingawa Julio sasa nikimtazama lazima atakapoingia kucheza na Dar es Salaam Young Africans ataingia kwanza kama second team, timu ya pili, lakini ambaye yeye anasubiri zaidi ku overlap by using counter attack, atatumia zaidi mipira ya counter attack kwenda mbele ili kuhakikisha kwamba anakwenda kutengeneza mianya ya timu kupata goli. Means Yanga ambavyo najua kwenye hizi mechi 5 zimesalia, wanajua alama 15 zinaweza zikawapa ubingwa, hawatakubali kuweza kuona timu yao inabaki nyuma na kupoteza mechi. Kwenye mechi hii kati ya Dar es Salaam Young Africans, in term of performance kwa mchezaji mmoja mmoja, nazungumzia individual brilliant.
Kwa hii ni dabi, ni dabi nayo.
Ni 51 kwa 49.
Asilimia ni 2 tu za Yanga kushinda mbele, akicheza mechi inaisha kwa sare.
Tumsikilize pia meneja habari mawasiliano na